Gerezani. Akatafsiri ndoto maisha ya mfalme. Alipotafsiri ile ndoto, Biblia inasema kwamba baadaye ndio akakumbuka, sema kuna Mwebrania mmoja, huyu bwana alimtafsiria ndoto na ilikuwa ile ndoto. Farao akasema, hebu nendeni mkamwite. Umeona mtu aliyejaa Roho Mtakatifu? Ukijaa Roho Mtakatifu utapata kibali. Unajua shida sisi tumempuuza sana Roho Mtakatifu. Sikilizeni. Nisome mstari wa 8. Wenye hekima na waganga walishindwa. 41:8 anasema hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumtafsiria Farao mambo hayo. Ina maana waganga, wachawi, yaani wanaotoa udongo, wanaotoa mchanga, wanaotoa mafuta, wanaoonyesha maji, hawawezi kutatua tatizo ulilo nalo. Ninarudia tena ili kuelewa. Udongo, mchanga, sijui sabuni, biskuti, chochote kile hakiwezi kukupa wewe utajiri mali hata siku moja. Nirudie tena ili kuelewa. Udongo, mchanga, mafuta hauwezi kukuponya wewe kansa. Sijui mnanielewa? Mnanielewa nini? Najua mnatumia, hata wengine mnaniona kwenye mtandao huko mnatumia, lakini tangu ulipotumia, hebu angalia nini ulichokipata. Ni uongo, ni uongo wa shetani. Kwa hiyo hata wafalme, marais wa wakati ule walikuwa wanategemea wachawi, sio mambo mageni. Kwa hiyo hata sasa hivi kuna uchawi wa kisasa, mtu anabeba Biblia alafu anakuonyesha vitu vya ajabu. Uchawi wa kisasa, wamevaa suti kama mimi, lakini ni wachawi. Mtu anayekupa udongo na mchanga ni mchawi 100%. Jamani, mnanielewa? Yaani hakuna cha kuficha hapo. Hawa ni wachawi waliovaa suti wanashika Biblia. Hawa ni wachawi, hata kama unachukia, hawa ni wachawi. Naona inaumia wengine, watumishi wa Mungu wapi uchawi tu huo? Wewe tuulize sisi tunaona bwana. Sasa anajua hiyo. Wachawi tu hawa. Labda alikuwa mwaka 91 nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa na mchungaji wangu. Sasa mtu mmoja ni maarufu sana, simtaji. Ndio anaanza kanisa pale Kigongo Chekundu, ndio lilianza, akaniita. Mtu mkubwa sana. Ingawa sasa hivi hayupo, ameelekea mahali fulani. Aliponiita sasa, baadaye ule mtu akatualika nyumbani kwake. Sasa bwana, nataka kijana wako mwinjilisti, ndio nimetoka kazini na siku ameniita mje kwenye chakula cha jioni. Sasa miaka ile ya 91 kuta mtu ana machumba na magari na vitendo uchumi vingi. Nikamuuliza mchungaji, mbona mtu amefanikiwa sana? Na ndio unavitamani. Unavitamani? Ambia nilimwombea mimi akaenda Marekani. Yule mchungaji wangu akaniambia nilimwombea akaenda Marekani. Lakini baada ya kurudi huyu mtu ameharibika. Nikamwambia vipi? Nikaona mchungaji anamwonea wivu. Maana ana magari, ana vitendo uchumi vingi, mashule nini, NGO nyingi. Unaona? Sana. Baadaye akatualika chakula, tukaenda siku nyingine tena. Sasa nilipomwona mkarimu, nikaona huyu mchungaji anamwonea wivu. Sasa mchungaji wangu hana kitu. Huu ni wivu. Unaona? Huu ni wivu. Baadaye tulipotoka yule mama, yule mtu akatoa bahasha. Kampa mchungaji akanipa bahasha. Angalia nani huyu mtu wa hela. Anaambia mimi nitakuwa namtumia huyu kijana wako, hamna shida. Baadaye tulipotoka na mchungaji akaniambia, unamwona huyo mtu? Huyo mtu alikuwa na imani ya kweli, lakini amemwacha Mungu. Huyu amejiingiza kwa mashetani. Pamoja mimi nimepokea ile lakini naitumia naiombea, lakini ni mashetani. Mpaka 91. Basi tukarudi. Mimi nikaona wivu. Sasa yule mtu aliyeniahidia akasema atanitafutia shule niende nikasome Nairobi, baadaye pia ataninunulia vyombo vya injili kwa sababu ndio uinjilisti nilihubiri kwake.
Basi nikaingia kwenye maombi siku tatu. Mimi nikiambiwa kitu na mtu kwamba huyu mtu ana imani ya ajabu, mimi huwa siamini mapema, naingia kwenye maombi. Nikaingia kwenye maombi, nikafunga siku tatu. Siku ya kwanza sikuona kitu, ya pili, ya tatu. Siku ya tatu jana nimepumzika, sasa nililala maombi, nimesinzia kidogo. Namuona yule mtumishi tuko kama kwenye uwanja hivi, alafu ananiita, njoo, nataka nikupe vyombo. Sasa nimeenda, kumbe mbele pale kuna shimo. Naliona shimo kabisa, lakini kulikuwa na nyasi nyasi. Ananiambia njoo, nikasogea mpaka chini. Kuna ngazi, niliona ngazi ya chuma inateremka kule chini. Kule naona vyombo vya muziki kama hivi hapa vimejaa. Sasa yeye ananiita tu chini, sio teremka, lakini nikiangalia kuna giza giza. Nikasema sasa vyombo hivi nivifuate huku chini. Huku chini nikawa najiuliza, huku chini si kwa shetani. Si kwa shetani. Sauti inaniambia nenda ukafe. Sio unataka vyombo, unataka utajiri, nenda ukafe. Teremka huko. Nikashtuka. Mwana kama mbio. Nasikia sauti, nenda ukafe. Tunataka vyombo, unataka utajiri, nenda. Ambia huyo mtu alishaachana na Mungu. Huyo ni mwabudu shetani. Huyo anatoa kafara. Tanzania hii wakati huo mimi nikiwa kijana ndo naanza uinjilisti. Ndio uzuri wa Roho Mtakatifu. Sijui mnanielewa. Usitamani utajiri wa mtu hujui alipopata. Jamani, mnanielewa? Usitamani magari ya mtu, unamwona amepanda kwenye juu, usitamani hujui alipoyapata hayo mambo. Baadaye nikapata mtu mchungaji nisamehe. Nimeonyesha na niambia mimi nilishakwambia. Kwa hiyo wanaperform miujiza mikubwa na wana makanisa makubwa hawa. Usione watu wanakusanya watu, watu wameshaingia kuzimu, ni waabudu Illuminati na mafrimasoni wengi. Mnanielewa? Na wanachokifanya wao, ukienda kwao wanakunyang'anya akili, wanakufunga, unakuwa mjinga, mpumbavu. Unamheshimu yeye kuliko hata Yesu aliyekufa msalabani. Ndio kazi yao. Jamani, mnanielewa? Ndio maana mtu akiingia kule hatoki, kwa sababu nafsi yake inachukuliwa, anatumikishwa, utajiri wake unachukuliwa, wanafanya watu mazezeta. Yaani na bibi yako anafanya zezeta. Wewe nenda Dar es Salaam pale, mimi nilikuwa nasikia miaka 80, 90. Mtu anatoa sadaka zote hapo, anatembea kwa miguu, anaomba daladala. Nisaidie, nisaidie, wale wanasema wanajua. Mungu gani anayekwambia utoe sadaka zote alafu utembee kwa miguu na utese watoto wako? Mungu gani? Sitaki. Jamani, mnanielewa? Mimi nazungumza mambo yaliyopo siku za mwisho hizi. Sasa hapo alikuwepo tena miujiza. Sijui kwa nini nakuja. Kuna mmoja anapona. Mmekunywa mafuta? Mmekunywa maji? Mwambie jirani yako, tupa tupa kama yapo, tupa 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 tupa. Mimi najua bana hapo. Haleluya! Mosekenemoria kaseke. Ikamana masoko ya dawa. Bora kasekerebo. Lakini mtu aliyejaa Roho Mtakatifu alipoitwa Yusufu akahadithiwa ile ndoto. Nataka nikwambie, Mungu anataka kukuinua wewe. Ukijaa Roho Mtakatifu utaenda hata ofisi ya rais ya mfalme, ofisi popote ukijaa Roho. Alipoenda tafsiri akasoma ndoto akasema ndoto ni moja mfalme. Hiyo miaka 7 uliona ng'ombe wa ni miaka 7 ya shibe. Hiyo ndoto ni moja na masuke yaliyonenepa. Bado ukaona kondoo ng'ombe walio dhaifu na masuke yaliyo dhaifu ni miaka 7 ya njaa. Sasa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, sikilize. Roho Mtakatifu ndio jibu juu ya dunia inapomalizia. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ni mshauri mzuri sana. Yusufu alimshauri mfalme. Yamkini walikuwepo madokta waliosomea uchumi wa wakati huo, hiyo ni yamkini. Walikuwepo maprofesa waliosomea mambo ya uchumi wa wakati huo, na Wamisri walikuwa na elimu kubwa. Si mnanielewa?
Wamisri ni wataalamu wa